Kwa hiyo insha Allahu Taala, leo tarehe ngapi? 23. Tulianza durusi zetu tarehe gani?
Tarehe 22 Januari.
Jamani, hamjui? Hapo ni kufeli kwa mjasiriamali asiyejua lini kaanza nini na lini atamaliza nini.
Tarehe 23 22 Januari.
Hapo ndo tunaona amecheki hapa. Sio vitu vya kucheki. Tulianza 22 Januari. 22 Januari kwanza tulifanya interview tarehe 17. Tarehe 15. 22 Januari tukaanza. Tulianza Bububu baada ya kikao cha wazee. Ndio tulianza. Tumeelewana? 23 tukaweko hapa. Kwa hiyo tumemaliza mwezi mmoja tokea tufanye nini? Tuanze. Tunaingia mwezi wa pili. Lao mtafuatilia vizuri. Somo la kiraa hatujalirikodi. Tumeelewana jamani? Leo tumelirikodi ili iwe ni kumbukumbu, tutizame baada ya mwezi mmoja mwingine ujao usomaji wetu utakuwa vipi. Sababu tunashukuru alhamdulillah, tulivyoanza tulikuwa hatuna mahariji na tulikuwa hatuelewi muda gani tunakosea. Hiyo ni hatua. Sasa hatua ijayo ndani ya, ina maana 22 nyingine ijayo, 23 nyingine ijayo, tujaribu kufanya tathmini. Je, kuna mabadiliko baina ya 23 ya leo na 23 ijayo katika usomaji? Tunaelewana jamani? Hebu kumbukeni tulivyokuelezeni. Mjasiriamali Bill Gates kaanza vipi? Kaanza na operating system haina nini? Haina sauti. Baada ya muda akafanya nini? Kaweka sauti. Baada ya muda mwingine akaweka picha, hali kadhalika. Mmenielewa? Ndio hivyo hivyo na sisi tujaribu kutizama mabadiliko yetu katika usomaji wa nini? Wa Qur'an. Kila leo mabadiliko yapoje? Kwa hiyo insha Allahu Taala kesho tunaongeza somo la ahkamu baada ya kesho, sababu kesho tunaendelea na zoezi la kompyuta kama mtakuwa hamtomaliza leo. Tumeelewana? Baada ya kesho herufi za mahariji zimeshaeleweka, tuzifanyie kazi. Yaani Jumatatu, Jumapili, tumeelewana? Tunaongeza ahkamu nuni sakna wa tanwini. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo insha Allah Taala kila mmoja afungue kompyuta yake. Kila mmoja afungue kompyuta yake. Niambie nikuashie, najua upo mbali.
Nguma 10 na shia nana kwenye
Sijakuelewa. Nimekuashia kivipi na kompyuta yako na eh?
iwaya.
Wewe nimeuchomeka mie. Wewe upo kwenye nani? Labda waya wako utakuwa una tatizo. Waya wako una tatizo, ufuatilie huo waya. Maana juzi tena ulisema hauoneshi. Unaona hapa pa moto umeme unafika hapa. Kwa hiyo wewe wako umepata tatizo huko. Umenipata? Sababu hapa pa moto umeme upo hapa.
Kuna haiwaka
Mwalimu. Chukua waya. Wasemaje?
Ndio haiwaka.
Haijawaka? Basi nitakuwa Eh?
Tayari.
Sijachomeka huo utakuwa. Unauchomea.
Vipi? Vipi?
Tayari.